Amma baad, kabla hatujaendelea na tafsiri yetu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutudirikanisha hapa baada ya mwezi wa somo ambao ni mwezi mkubwa sana, ni mwezi wa jihadi, ni mwezi wa juhudi, ni mwezi wa mujahada. Alhamdulillah, Ramadhani imetupitia kwa kheri. Aliwafikiwa amefanya mengi katika mwezi wa Ramadhani, na wengine wenye taksiri kwa baraka ya mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ametutakabalia bila shaka kwa rehema yake pamoja na upungufu wetu na nuksani yetu. Tumeanza darasa hili katika siku hii tukufu, Lailatul Jumaa, Lailatul Nisfi min Shawwal, usiku wa nusu ya Shawwal. Katika kutaha yetu tumepata watu wakubwa sana ambao ni ajabu kujulikana watu kama hawa, lakini Mwenyezi Mungu amependa kujulikana nao wote, wazee wetu, ulama wetu, mashehe zetu, na ala waji sufa wote wamehudhuria katika darasa ya iftitahi. Ni maana inshallah iftitahi itakuwa ni ya kheri. Katika tuliwapata hapa, tukianzia kule mwanzo, Said Hussein Badawi ambaye kwamba alitusomea Qur'ani, yeye hutokea mara nyingi katika darasa, na yeye amekusudia alhamdulillah kuhudhuria na ametufungulia kwa Al-Qur'an Al-Karim, na ni baraka na ndio mwenye nafuu kubwa, na ambayo darasa yake tulielewa kila siku ya Jumatatu msikiti wa Mahuru. Inshallah Jumatatu hiyo baada hili kama tumezoafikiana tutahudhuria na tutawapata baadhi ya ulama wetu watakao kumkinika inshallah Jumatatu mpaka Jumatatu. Hii Jumatatu kutuwasilia Jumatatu ya mbele yake itakuwa ni darasa kwa Badawi, na sijui itakuwa ni tarehe ngapi. Pia na yeye tumshukuru kwa jihadi yake na kujitolea kwake katika kutangaza dini. Na ubavuni mwake tuna mgeni wetu Said Abdallah bin Muhammad Sagaf ambaye yeye ndio amezishika siu kwa madarasa na kuongoza watu, na amejitolea kwa hali na mali kumaliza ile kazi ambayo kwamba ya wazazi wake, na Mwenyezi Mungu inshallah taala ampe taufiki, sababu katika jihadi kubwa, na yeye amejitolea pamoja na wazee wake na wenyeji wa pale ambao kwamba simeona yeye. Mwenyezi Mungu inshallah ape taufiki wote. Na kadhalika tumempata ndugu yetu Said Hussein Abdurrahman ambaye yeye pia hutokea mara nyingine, na yeye alhamdulillah kwa jihadi zake za Malindi za kusimamia madarisi na kuziunga, ambaye kwamba sasa una madarisi karibia 10 na zote azisimamie yeye na masuhulia ni yeye, na leo taufiki ya Mwenyezi Mungu angalikuwa hawezi kuzisimamia. Na alhamdulillah madarisi kama zile zimekuwa na nidhamu nzuri, zimekuwa na usikilizano, zimekuwa ni kama mfano, na leo tukajaribu madarisi zetu zote zitakuwa kama zile madarisi za Malindi, pia itakuwa ni mfano mkubwa sana. Na wengineo tena tunaye ndugu yetu Muhammad Khatami ambaye yeye bila shaka mwishoni utasikia akitolea makamu ya Nabii salamu alayka, na yeye ni mwadhibu wa darasa. Na mwisho kabisa tuna Alhaji Khamis Suleiman Almujahid Alkabir aliyofanya kazi kubwa sehemu za Uganda kule Gharbi Nili kusilimisha watu pamoja na mzee, ambao kwamba wale waliosilimishwa na wao sasa kabila ile ambao kwamba tunaona kabila ya Aluru, kwa hiyo hakuna Muislamu kabisa walipokwenda wao. Sasa wako Waislamu karibia 150,000 kwa juhudi na jihadi yake yeye kushirikiana na almarhumu mzee. Kwa bahati nzuri kupambana watu kama hawa, bila shaka na Mwenyezi Mungu atakuwa na radhi na sisi. Na wengineo ambao kwamba wako chini, pengine wenyewe kwa sababu kwa wameketi chini kwa tawadhu zao watakuwa hawapendi kutaya, lakini kisha kuwataya hawa, huo ndio sute kama na tunaye Sheikh Muhammad Umar Dumila, mudarisi wetu mkubwa, tunaye Dr. Katiba Sita kule nyuma, tunaye wengi alhamdulillah. Darasa kama hili kujulikana watu kama hawa ni nadira.
Na ni maana insha Allah taala tumepata taufiki. Na mwisho wa darasa yetu tutaraji insha Allah tutampata mzee wetu Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad, ndio atakayetumalizia kwa Fatiha. Hawezi kuhudhuria tangu mwanzo kwa sababu ya afya yake, lakini akhiru darsi katika saa 2 insha Allah taala atatokea na atatupa kilima chake cha baraka, itakuwa ni iftitahi kubwa. Yalikuwa darasa nizungumze mengi, lakini naona nimefinikwa kabisa, hata katika kuzungumza huwa siwezi kuzungumza kwa sababu wako mabora kuliko mimi wa kuzungumza. Na leo si amri yao na ishara yao yalikuwa mimi ni jamaa tangu mwanzo, lakini kwa sababu wao wamekuwa kutia tashjii kama sisi, mtu ameweza kusaidia kucheza ngoma, ungecheza peke yako, mimi nitakuangalia. Siku nyingine ukimaliza ngoma ile hatacheza tena. Kama mnamkuwa niteze mimi wewe upumzike, basi lazima tuteze kwa uchache kama kwa pandisha mori, kisha na wao watateza. Ama mwenye kuteza nani hapo siwezi kujua, sababu sina adabu ya kuamrisha wote katika hawa, bali mimi nitafanya machache itakapotayasar, kisha insha Allah taala tutawaatia wao kutoka kwa Al-Habib Al-Ustadh Said Hassan Badawi kuendelea tena mpaka huku kwa Said Ahmad Badawi mpaka kumalizia mwisho, tutapata mawawili au watatu tupate faida. Na maneno yakitoka ndimi mbalimbali, kila mtu huathirika kwa upande wake. Na madhumuni ya darasa zetu ni kazi. Madhumuni ya darasa zetu si kunena mimi wala si kunena fulani, ni kunena maneno ya kunufaisha. Yeyote ataka kunena maneno ya kunufaisha atatupa faida katika darasa. Aya zilizosoma hapa ni aya kali sana, leo tutaka kuzieleza basi itakuwa ni kazi kubwa mrefu sana. Kila kifungu cha aya kina maelezo marefu. Tuangalie ile aya ya tatu tuliyosoma, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajmauna. Aya hii ni tu namna iliyoanza na mapitio yaliyopita ni aya ya ajabu. Na ukisoma kwa kiraa kingine ambacho kwamba ni katika Sabia, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika faltafrahu huwa khairun mimma tajmauna, utaona ni aghrabi zaidi. Aya hii labda nitaieleza kwa uchache tutabaruku na mashekhe walioko hapa, kisha niwaatie wao wenyewe tena, na amri ni kwa Ustadh Said Hassan, kwa sababu natumai labda katika wao ndio mzee kwa yote, kisha yeye ndio atatupangia, kwa sababu ndio ni sheria inaendelee. Aya hii ameambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anene, kul, nena, bifadlillah, kwa fadla ya Mwenyezi Mungu, wa birahmati, na kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, kwa fadla ya Mwenyezi Mungu na kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Fabidhalika, kwa mipango namna hii, falyafrahu, na wafurahike, huwa khairu, ni bora zaidi, mimma yajmauna, kuliko ile wakusanyayo. Qur'ani imenena namna hii, maana yake nini? Fadla ya Mwenyezi Mungu, rehema ya Mwenyezi Mungu, kufurahika ni nini? Wakusanyao ni mambo gani? Hapo ndio ugumu wa Qur'ani. Qur'ani ina mantuki yake iliyotamkwa, ina na kuelewa kwake. Bifadlillahi, kwa fadla ya Mwenyezi Mungu. Fadlillahi ni kitu gani? Ulama wa tafsir miongoni mwao ni Ibn Abbas akamwambia fadlillahi ni al-ilm, wengine akamwambia fadlillahi ni al-Islam, wengine akamwambia fadlillahi ni zema za Mwenyezi Mungu zozote. Hadha min fadli rabbi, ufalme ni fadlu rabbi. Maanake zangia milango mingi. Alhasili fadli maana yake ni kitu ambacho kimezidi kuliko uliokuwa nacho. Chochote kilozidi kuliko uliokuwa nacho, ukikumbuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi kifurahikie. Usione umezidiwa, umezidiwa kwa uhodari wako, ujue umezidiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu amependa uzidi. Walikuwa na umri mchache, umepata umri mrefu, ni fadlillah, takafurahika, alhamdulillah. Wala usinene afadhali kama ningalikufa haraka. La, kufa haraka kuna maana, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia khairukum man tala umuruhu wa hasuna amaluhu, bora wenu ni apata umri mrefu lakini amali yake ikawa mrefu, ikawa nzuri, sio kuishi sana kisha amali yake ikawa mbaya. Na hapa kuna suala katika umri. Sisi tumwambia wal umru mahdudun, La yunqasu minhu wala yuzadu. Kusoma katika khutba za nyuma zote, umri umeweza kupimwa, haupunguzwi hauzidishi. Mbona huomba dua tule umri? Mwenyezi Mungu atupa umri mrefu, huomba kitu ambacho kwamba hakizidi hakipungui. Wanazuoni wana jawabu nyingi. Jawabu ya kwanza, kuzidishiwa umri kuna vitu viwili. Kuna ummul kitabu, mama wa chuo, hakuna aliwao isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna lawh mahfudh ambayo kwamba imehifadhiwa na malaika wenyewe waiona ile lawh mahfudh, na kuna kudra ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba yathubutisha ya kwa hata ummul kitabu yaweza kufutika, sababu Qur'an ina yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Mwenyezi Mungu afuta atakalo na aliandika atakalo, sababu ummul kitabu na yeye, wa indahu, na ilhali yeye indahu naye ummul kitab. Ni maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kudra yake hata ummul kitabu akitaka kufuta aweza kufuta. Sasa wanazuoni wamekwambia kuwa kuna na kudra ya Mwenyezi Mungu imeandika fulani akifanya mambo kama haya umri wake atazidishiwa, akiomba dua kama hii ni umri wake atazidishiwa, akitofanya na akitopungua na akitoomba umri wake utapata wewe. Mathalan umeandikiwa miaka 60, lakini ukiunga jamaa zako ukasaidia mambo ya kheri, basi kuna na miaka 10 utaongezewa, na ukitofanya hayo utapata katika miaka 60, na yote amezoandika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukilifanya lile neno, Mwenyezi Mungu hukuongezea ule umri. Hii ndio tafsiri ya kwanza. Wengine wakaangalia tuli la umri ni baraka katika umri, ukaishi miaka yako ile ile 60, lakini Mwenyezi Mungu akakupa nafasi ya kufanya mambo hata mtu akaishi miaka 600 hawezi kufanya kazi kama yako. Na wako watu wengi waliopatikana na umri mchache na kazi kubwa. Hata tukikuta hiyo tastaajabu wewe. Tuanze nyuma, tumwambie Hashim bin Abdi Manaf, jina lake ni kubwa sana, ameweka Bani Hashim. Bani Hashim ndio ambao kwamba walikisifika katika Makureshi wote, ijmaa ya Makureshi waliokubali Bani Hashim. Kwa hiyo Hashim mwenyewe aliishi miaka mingapi? Aliishi miaka 24. Miaka 24 jamani, ni miaka sote hapa tulikuwa mbele wakubwa zake Hashim, lakini imekuwa sasa sisi fakhari yetu ni kwa vijana za Hashim. Huyo ni mfano. Abdullah bin Abdul Muttalib amemzaa fakhri ya kijana, ameweka tarikhi kubwa. Hakuna mtu aliyepata kijana mzuri kama Abdullah bin Abdul Muttalib kumzaa Sayyidina Rasulillah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa kumzaa Sayyidina Rasulillah amekuwa ni mtu mkubwa katika tarikhi na ni mtu wa kuheshimiwa na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa atamwombea dua mzee kama ule. Ni daraja kubwa, akifa miaka 22 21. Abdullah. Sayyidatuna Fatima,
Radhiallahu anhu.
Sayyidatuna Fatima katika wanawake wote, ama tardhina an takuni sayyidata nisai alamina, kwani huridhiki Fatima wanawake wa dunia mzima kuwa nao ni wewe, mtukufu wao ni wewe? Akifa miaka 26 27, aliyofanya mtu mzima ni 29. Akamwambia Sayyidatuna Fatima amekufa ni mtu mzima, huko mbele miaka 29. Haya, hao tuwawate, tuangalie katika tarikhi. Tukutajia tarikhi mrefu sana. Jaafar bin Abi Talib akifa miaka 42, Jaafar at-Tayyar dhul janahaini, ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimwona siku zote Jaafar apita na ndege yake bwana, helikopta. Raaitu Jaafar yatiru bijanahihi, na maana Jaafar aruka amepewa mbawa zile helikopta za kupaa peke yake zile ambazo kwamba za kutekea, na Mtume alikimuona siku zote, na ni hadithi sahihi imepokea Imam Ahmad na imo katika kitabu za hadithi kwa Jaafar alikiruka na mbawa zake, sio kwa alimwangawa kareme kwa ndege yeye, la, alikuwa nazo mbawa amepewa za kurukia, atakapo alikiruka na alikitembea katika pepo na alikimpitia Mtume na akimpigia salamu na Mtume akimjibisha salamu baada ya kufa. Na hamba sana na Mtume kwa hadithi iliyo sahihi.
Nenda kaangalia Faidhul Qadir ya Munawi, kaangalia Umdatul Qari ya utakwenda kudilika namna gani mbele za Ali hadithi kama hii. Nenda kaangalia katika vitabu za hadithi mbalimbali. Kaangalia katika vitabu za hadithi mbalimbali, utamwona Jaafar akifa miaka 42. Basi tukuhesabia wangapi? Mwangalie Muadh bin Jabal. Muadh bin Jabal akifa miaka 34. Miaka 34, lakini ni mwanachuoni katika wanazuoni wa masahaba aliyosifika, ambaye kwamba Shami mzima ilmu itumikayo ni ilmu ya Muadh bin Jabal. Hata sahaba mmoja katika masahaba alisoma Qur'ani, inna Ibrahima kana ummatan, basi pale pale kisha kainama kana inna Muadha kana ummatan. Watu kwamba mbona umekosa? Akamwambia la, Ibrahim ni umma wakati wake na Muadh ni umma. Na Muadh ni mtu alikuwa na daraja kubwa sana, na yeye alikufa na umri mchache. Tukirudi mpaka chini kina Sibawayh, Sibawayh ndio alitunga nahau, na mpaka sasa nahau yote itumikao ni yake, akifa miaka 33. Miaka 33. Hatuwezi kuwatajia miaka 50, tutakutajia silsila. Miaka 50 mengi sana, kutoka Sayyidina Hussein, kutoka kwa Imam Shafi, kutoka maimamu 50 hawana hesabu. Tukutajia hawa 30 na 33 mpaka karibuni. Karibuni tu wa Misri Mustafa Kamil, ambaye kwamba Misri mzima alitingisha akifa miaka 19. Ambaye kwamba Misri alitingishika mpaka kwenda fitra, mpaka Sheikh Ahmad Shauqi Beka kanena ilama al-khulfu bainakum ilama wa hadhi dhajjatul kubra alam, kwa sababu ya barobaro kama hayo alitingisha Misri. Huyu ni katika sampuli ya umri tawili. Ama kuishi mpaka kwa kuanikwa na jamaa nyumbani wamechoka nawe, kizere hiki hakiondoki, ule mtume alikuwa hautaki. Wa min an uradda ila ardhil umri, mtume alikiomba dua, ya Rabbi usinirejeze katika umri mchafu. Kuna umri mrefu na umri mchafu. Umri mchafu ni ule wa kuchokesha. Tutamani kutengeza chumba hiki, kile kizere chetu kimekitia harufu, kinyanya kile hakiondoki, tutamani kutia brashi. Siku zote walikuwa tukutuku zilembelembe, wakiingia nyumbani hunungunika na kinyanya na kinyanya. Kimeambata kile kimepiswa, hutoka na nyute, hutoka sofa, kutoka ule ardha la umur likay la ya'lama ba'da ilmin shay'a. Baada kwa ni hodari arudi mjinga kabisa. Umri kama ule haufai. Na aliwahi kuishi bana wakati nyuma kule Abad bin Ahmad al-Hadrami aliishi akakaa katika utawala wa Muawiya kumtembelea. Basi Muawiya akamwambia, kama umri miaka mingapi wewe? Akamwambia hakika sikuhesabu miaka zangu, lakini hija yangu ya mwanzo nilipohiji nalimdirika Hashim akitoa khutba. Hija yake ya mwanzo Hashim bin Abd Manaf, babu yake Mtume Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Basi yeye huhiji hapo ni mtu mzima, alimdirika Hashim akitoa khutba. Hapo mtawala Muawiya khulafa rashidin amekuja kuondoka. Hiyo ndio ajabu. Basi Muawiya akamwambia una shida gani? Akamwambia nataka mpate pepo. Muawiya akamwambia sina pepo, pepo si kazi yangu, ni yangu. Akamwambia nataka uniongezee tena ombi, siyatosheka. Akamwambia na hilo sina. Akamwambia sio huna raha ya dunia wala ya akhira. Raha ya dunia ni umri mrefu huna, na raha ya akhira ni pepo huna. Kwa heri. Wale kina Shiki na Saqihi kwa riwaya mwenyewe walimuona mwanafunzi wa Nabii Isa wakahudhuria mazazi ya Mtume. Walimuona mwanafunzi wa Nabii Isa wakahudhuria mazazi ya Mtume, na baina Nabii Isa na Mtume miaka 570. Salman al-Farisi katika mabwana kubwa alipata umri mrefu, walimfanya mtoto ama Salman al-Farisi alikufa kwa miaka 180. Kufa miaka 180 si ajabu. Ajabu katika umri wake miaka 120 kwa uchache alikishika jembe akifungua handaki.
Radhiallahu anhu.
Hata Mtume kampa daraja, hakupata mtu mwingine yote kwa kupewa kwa Salman, kwamba Salmanu minna ahla albaiti. Tarikhi mrefu. Basi pia ni bifadlillah. Umri mrefu ni ule alionena Ibn Sina, akasema Allahumma rzuqni umran aridan amiqan wala tarzuqni umran madida. Filosofi huyo, omba kifalsafa. Mwenyezi Mungu nipa umri mpana wenye shimo. Ataka umri mpana kisha uwe na shimo, hataki umri uliokonyoka tu kama kamba. Hizo ndio za kifalsafa, na Mwenyezi Mungu mwenyewe humjibisha kwa sababu yeye mtu falsafa alikufa katika umri mchache na yeye hakuishi sana kwa dhurufi mbalimbali aliyofilia. Bifadlillah kwanza ni umri, bifadlillah ni kupata Uislamu. Wangapi wenye akili kushinda yeye mpaka sasa hawaelewa kwa Uislamu ni haki? Wewe ndani ya Uislamu siku umeshinda watu wengi kwa akili, ni Mwenyezi Mungu amependa uone Uislamu kwa haki na ungie, ni fadhila ya Mwenyezi Mungu. Fadhila ni afya uliokuwa nayo mwilini. Alhamdulillah. Wangapi kama wewe watoto wako wako kitandani, kama ni kushuka umemaliza mahospitali yote, wewe wazunguka, si alama kwa una akili sana wewe. Ni Mwenyezi Mungu amependa wewe uishi kwa afya na wewe agulie kitandani. Kuna wengine wakizaa wamezaa vitandani na mpaka sasa miaka 40 hawashuka kitandani. Lakini alhamdulillah nienda kwa madokta na dokta mahsusi ni nani? Bana, ni Mungu amependa wewe uwe na afya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amependa uwe awe ni kitandani asishuke. Ni fadhilillahi. Fadhilillahi nyingine ni kitu ulopata. Alhamdulillah, umekuwa wapata maisha, waishi. Sasa katika kuishi, hadithi aliyopokea Imam Muslim atuambia, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'mata Allahi alaykum. Mwangalieni wa chini yenu, msimwangalieni wa juu, ndio mtashukuru neema. Ukitaka kushukuru mwangalie wa chini, usimwangalie wa juu. Wewe kweli una shida, wewe kweli kazi hazikuendei, lakini ndiye duni katika binadamu wote. Au alhamdulillah, kama nasali na usitri hali, alhamdulillah, nyumba naye. Wangapi ambao kama hawana nyumba wanalala katika mapipa, chakula unacho. Wangapi ndio sokoni pale akatondoa maganda ya kupaa wakala ndio riziki yao. Chooni hawana, henda baharini, pwani, ufuoni, wakaingia chooni, na wenyewe waishi bukheri wa afya. Basi na namna utakapokujiona wewe uko duni, kweli ndiye duni ya binadamu. Alhamdulillah, umewashinda wengi. Alhamdulillah alladhi faddalani ala kathiri min ibadi, namshukuru Mwenyezi Mungu amenifanya mimi bora kuliko wengi kuliko wajabu. Wewe bwana wawashinda wengi, usimwangalia kushinda utasumbuka siku zote. Lakini fulani bwana uishi wapi sasa? Una jumba sampuli kadhaa, una gari sifroni na kadhalika, sijui una manini, mshahara wako pata ngapi, una sijui una nini, una utaungulika wala ufanyi kitu. Wewe alhamdulillah, hakuna kitu raha binadamu kama kuishi yeye awe kama yeye. Nzuri sana maneno, wewe uwe kama wewe utastarehe, lakini wewe ukitaka kuwa kama mwingine utapata taabu siku zote. Ukitaka raha katika dunia, katika elimu, katika ukubwa, wewe mimi nataka niwe kama mimi, lakini mimi nataka nipate ukubwa kama fulani, mpate utajiri kama fulani, mpate afya kama fulani, mpate elimu kama fulani, na ukasirika yule fulani kitangulizwa kwa mbele yako utasumbuka. Mimi nataka nipate elimu nyingi, hata vitaweza. Mimi nataka nipate elimu kama fulani, lakini si maana mimi nataka nimshinde fulani aanguke na yeye apande juu zaidi kabisa. Hapo utastarehe. Wewe ukiishi kama wewe utastarehe, lakini wewe ukiwa huona watu saa zote utaungulika. Mwana fulani bwana ni sawa na wewe ni nini, uwe utanungulika. Pengine watukie watu hawana madhambi ila kwa kukushinda wewe tu ndio madhambi yako, ukasirike. Basi ni sawa bwana na wewe, si ubaguzi, si ubaguzi, ni kazi ufanywa na wewe fanya kazi uwe kama wewe. Wewe nataka upate tu. Innaka la tajni min ash-shawki al-inab, katika mida huwezi kupata zabibu mpaka umeze mzabibu ndio utapata zabibu.
Wewe umekwenda kumeza minga, sisi hata kupata zabibu. Utasumbuka sana. Basi kwa hisani yetu, mtu akitaka kuendelea na ijiangalie mwenyewe na sisumbuke kuangalia watu, au atakupata maradhi mabaya sana, na maradhi haya kushika umekwisha kudhalilika wewe, nayo inaitwa maradhi ya hasad. Hasad wewe ni kuwa huangalii kazi, waangalia watu wewe, ah, fulani bwana nini. Na kuna wengine kwa wazi, kuna mtu alimtukana mtu vibaya sana, alipoulizwa mbona huwatukana hawe, akana sababu wapendwa sana, nitakuwa kuuzia mahaba kwa watu. Mimi nawatukana sana hawa kwa sababu wapendwa. Basi kupendwa jamani ni kosa? Hiyo ni fadhilillahi. Fadhilillahi ni milango mingi. Fadhilillahi ni elimu, ndio alofasiri Ibn Abbas, kwa sababu yeye mtu alikipenda sana elimu. Mwenyezi Mungu amekupa elimu, basi atakaifurahikie elimu. Wa birahmati, rahma Mwenyezi Mungu ni mingi. Rahma Mwenyezi Mungu aliingia milango mingi sana, lakini akbaru rahma ni ile aliyoeleza ndani ya Qur'ani, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sisi hatukukutumiliza wewe Mtume Muhammad ila ni rehma kwa binadamu wote. Imefasiriwa na Qur'ani. Rahma ya Qur'ani, mvua ni rahma, wa min rahmati arsala samaa alaykum midrara. Rahma ni nyingi sana, lakini miongoni mwa rahma kubwa iliyonufaisha binadamu wote ni binadamu kupata mtu akaitwa Sayyidina Muhammad akawa ni bora ya binadamu, kisha mwenyewe akaifa. Alofasiri ni Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe katika Qur'ani, na yeye mwenyewe Sayyidina Muhammad katika hadithi ya sahihi aliponena, innama ana rahmatun muhda, innama ana, hakika si nyingine, hakuna lingine, ana rahma, mimi ndiye huyo rehma, muhda, nimeletewa zawadi kubwa kwa binadamu. Sasa ikiwa mtume ni rahma na rehma Mwenyezi Mungu ufurahikie, huo mfurahikie mtu gani? Fabidhalika, kwa mpango namna hii. Na hii ndio muujiza ya Qur'ani. Fabidhalika ametaja mambo mawili, bifadlillahi wa birahmatihi. Kisa hakunena fabidhalikuma au fabidhalikum au amena fabidhalika, kwa mpango hono. Sababu kama ingalikuwa atatumia kwa dhamiri ya tathnia, pangalikuwa panazo. Fadli ni mudhakkar, rahma ni muannath. Rahmatu ni mwanamke, fadli ni mwanamume. Sasa kutumia dhamiri ya tathnia, ingawa tathnia mara nyingi hukusanya baina mwanamke na mwanamume, lakini ingawa kuna majanga mengi na angalikuwa mpaka hapa maneno mawili, ufurahikie fadli na rehma, na Qur'ani atakafurahikie fadli mbali na ufurahikie rahma mbali, ndio bifadlillahi wa birahmati, kwa na kwa, kwa na kwa, maanake ni mawili mbali mbali. Hakuna bifadlillahi wa rahmati, bifadlillahi wa birahmati, wao na be. Na haya masala haya yale wenye kujua elimu. Fabidhalika, kwa mpango hono, falyafrahu, basi ndio na wafurahi hao wataka kufurahika mpaka siku ya Kiyama. Ni hao tu la qiraa ufasiri qiraa, qiraa kingine kwamba faltafrahu, endeleani kufurahika. Mbona imekuwa lamu amri katika fili ya kitabi? Kwa sababu wafurahike pale na waendelee. Kama ingalikuwa fafrahu, yangalikuwa wafurahini mara moja. Faltafrahu maana yake endeleani na kufurahika. Ile fil amri kiingilia khitabi huwa ni pale na kuendelea. Ukaambia mtu kum, maana yake simama mara moja utosheka. Litakum, usimame na uendelee kusimama. Lugha ya Kiarabu ina kaida bana, kwa sababu huwezi kuilazimisha lugha ya Kiarabu kinyume cha kaida yake. Lamu amri huingilia ghaibu, ikiingilia ghaibu ndio kaida, falyafrahu, lakini faltafrahu ni qiraa sahiha. Na kama aliona Imam Suyuti na wanazuoni wote, ni makosa makubwa kutia makosa qiraa kwa ajili ya kutunga nahau, sababu nahau yalitungwa baada ya qiraa, kwa sababu wanazuoni wa nahau haisii nahau yao mpaka wasahihishe qiraa, na haina ruhusa qiraa kuandama nahau, lakini lazima nahau iandame qiraa. Kila qiraa kilosihi ni sahihi zaidi kuliko nahau na jashiri za jahilia zote. Na ni makosa sana watu kwamba qiraa hiki kimekosa. Hakuna qiraa kimekosa, qiraa ni mutawatira. Qur'ani yote imepokewa kwa wengi na wengi na wengi na wengi. Ile kwamba qiraa ya fulani, maana yake yeye katika ule mji ndio alitolea kusomesha, si maana kwa yeye ndio alikijua, wale wengine walikuwa wajinga. Ibn Kathir sio Maka peke yake alikijua Qur'ani.
Wala Nafi si Madina peke yake ya Qur'ani, la, katika Madina mzima alikisomesha ni huyu. Basi Ibn Kathir al-Makki msomaji, sio Ibn Kathir mufassir. Kwa sababu hiyo haya ni maneno yatakayo faltafrahu, furahini, falyafrahu, na wafurahike hao wenye kufurahikia mambo haya. Huwa khairun, mambo haya ni bora zaidi mimma yajmauna, kuliko wakusanyayo, kuliko furaha nyingine. Kufurahikia mambo ya ilmu, kufurahikia mambo ya Uislamu, kufurahikia mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufurahikia rahma ya Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko furaha zetu nyingine tufurahikiazo, kufurahikia dunia mahdha. Yote na watu furaha ya ilmu, furaha ya Uislamu, furaha ya Mtume wenye ila taabu, lakini furaha ya dunia waifurahikia, waifurahikia kweli kweli, kufurahikia utawala, kufurahikia kurithi, kufurahikia kubaiwa mfalme mpya, kufurahikia kupata patroli, kufurahikia kupata idi ya miti, idi ya samaki, idi ya mama, idi ya nini. Kumejaa maidi katika makalenda, idi zote kwa, lakini taabu ni kuna idi ya kupatikana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna idi ya Uislamu kuendelea. Hapo utatolewa hoja hizo ni bidaa, wakati wa Mtume hazikuweko. Wakati wa Mtume zitakuweko namna gani? Mtume ni mtu basiri, hawezi kukusanya watu akaketi katika kiti, haya ni sifuni, mimi nimezalia. La, atatueleza madhabi yake, atatueleza tarikhi yake. Na kitu kikiweko hakifurahikiwi, hufurahikiwa baada ya kuondoka. Hiyo ndio kaida mantikia. Kitu chochote utakifurahikia kitu namna gani ambacho kiko, kama vile Muhammad Ghazali bin Muttalib anasema Misri, mtume naye saa zote umuona, saa zote wanaishi, wamwaje mtume wakati wa usiku nyumbani. Sifa kubwa pale ni kuketi, wakatondoa, wakakusanya sabina, wakaziweka pamoja, ulama wakazipambanua. Baada yake ndio wafikiri, jamanini, aliyoleta mambo kama haya ni nani? Ni Mtume Muhammad, tumfurahikie kwa sababu hiyo ndio furaha. Alipokuwa Mtume alikuwa mbali, ndio furaha kwa huzidi. Sababu yake kule tarehe ikienda hukumbukwa na binadamu wote furahikia kuwa zao. Hapo Saudia katika mwezi wa Machi huu uliomalizika, walifurahikia Idi Wiratha, Idi ya kurithi utawala, kwa utawala umerithiwa wiki mbili na mazakula na makaramu na wageni na wanawake na wanaume kwa Waislamu na makafiri, wiki mbili ustarehe. Kutawali wao na kutawali mtume dunia maslaha zaidi nini? Katika mwezi wa Machi uliopita bwana, si habari zamani. Nyuma kulifurahikia usbu'i Imam Muhammad Abdul Wahhab. Muhammad Abdul Wahhab alifurahikia wiki nzima kukaandika watu na mazakula na makaramu. Akafurahikia Ibn Taymiyyah baada yake, Maharajani Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah, Muhammad Abdul Wahhab, utawala wao halali kufurahikia, lakini mtu mmoja hafai kufurahikia naye ni Muhammad bin Abdullah Sayyidul Kaunain, peke yake hafai kufurahikia. Ima yafai yote au yasifai yote, ima yafai yote au yasifai yote, au tuangalie yenye nafuu kwa dini yafae, yasiyokuwa na nafuu katika dini yasifae. Matatu. Lakini yenye dini tu na nafuu yasifae, yenye dunia tu ndiyo yafae. Maana yake dunia ndiyo tuifurahikie, na Qur'ani tuzuilia kufurahikia dunia. Law kanat ad-dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udha ma saka kafira minha sharbata ma. Yeye hapo kwamba Mwenyezi Mungu dunia hakifanya hata kama ubawa wa mbu, sisi ndio tuifurahikie. Basi kwa sababu hiyo mwenye akili nafurahikie kitu ambacho kwamba chaleta maslaha ya binadamu wote. Tuzungumze kwa saraha, Waislamu hufurahikia maulidi. Madhara ya maulidi ni kitu gani? Kuna watu wametaki kwa ajili ya maulidi? Hasha. Kuna watu wameata sala kwa ajili ya maulidi? Watakwambia sio kustawi, lakini kuna watu kufanya maasia. Wale hawafanyi maasia katika maulidi bwana, wale huwa wana mipango yao. Watu husoma maulidi wakaendelea na maasia, haikuhusiana na maulidi. Lakini ya kweli katika maulidi watu kufanya maasia, hasha wakala.
Maulidi kama haya ndani ya maulidi, hata yule mwenye maasia hupumzika. Lakini maulidi yamenufaisha Uislamu? Naam. Watu kadha wa kadha wamesilimu kwa ajili ya maulidi, kadha wa kadha, mamilioni. Ukitaka kuhesabia listi ya maulidi watu wamesilimu, sisi wenyewe tumeziona. Tumehudhuria watu 400, watu 200, watu 80, watu kadha wa kadha.
Muhammad, keti sasa mseme.
Kete wewe msikilizaji kidogo mhamzana. Basi maulidi hayana madhara, na watu kwambia la, lakini maulidi ni israfu. Kitu kama hiki nena kimantiki, kuna israfu tuizuilie, tuzuilie magari, tuzuilie maolimpiki, tuzuilie mambo kadha wa kadha, tuache kuangalia mipira Amerika, watu wamezia nini watu. Ni kweli kuna israfu. Kwa nini kuna maulidi tu ni israfu? Kuna watu wafanya israfu zaidi ya kipimo. Nenda kasoma katika magazeti. Salman bin Abdul Aziz alipokwenda Ulaya katika Olympia alitumia bilioni pound, bilioni pound, bilioni pound, karibu bilioni 20 20, si milioni bwana, ametumia katika wiki moja katika safari yake. Alhasil, maulidi ni kitu cha kheri, kufurahisha Mtume ni rahma, huwa khairu mimma yajmauna. Mambo haya ni bora zaidi kuliko wataka kukusanya. Natumai na Alhabibi karibu atatokea, na mimi nusu saa yangu imemalizika na nusu saa ilibakia kama mwenyewe alustadhi, mimi mwenyewe ndiye mzee, na kama sikufanya pengine sangalipata tashbihi, basi atuelezee, kisha kama tamkaribisha na mwingine yote, amri yake.